Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Maji Juma Aweso ameahidi kuwashughulikia maafisa wa mabonde ya maji nchini endapo watashindwa kubadilika na kuendelea kufanya kazi kwa mazoea wakiwa ofisini badala ya kwenda kwenye maeneo ya mabonde ya maji ambayo kwa sehemu kubwa yamekuwa yakivamiwa na shughuli za kibinadamu na kusababisha baadhi ya vyanzo vya maji kukauka na kupoteza uhalisia. Aweso ametoa kauli hiyo baada ya kuzindua mradi wa utunzaji wa vyanzo vya maji katika bwawa la Utiatia linalohudumia maji kwa wakazi wa wilaya ya Sikonge, ambapo amesema kuanzia sasa maafisa wa mabonde yote 9 nchini watatakiwa kufanya kazi kwenye vyanzo vya maji ikiwemo kukutana na wananchi badala ya kukaa ofisini, hatua ambayo itasaidia kutekeleza lengo la utunzaji wa rasilimali maji ambayo ni muhimu kwa viumbe hai. Bwawa la Utiatia ambalo limeanzishwa tangu mwaka 1958 kwa lengo la kuhudumia maji wilaya ya Sikonge limekuwa na changamoto ya kuvamiwa katika vyanzo vyake na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazingira sambamba na kuendelea kupungua kwa kina cha maji.
Kadiri watu wanavyoongezeka, rasilimali inafanyaje? Tusiingize nchi yetu katika water stress. Tuna jukumu wote kwa pamoja ya kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji, na kama mnavyofahamu maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali si unaweza ukala ugali. Ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini mtu ambaye anaokosa maji hata ustaarabu unapotea. Afisa bonde maana yake si mtu ambaye we upo ofisini tu umekaa haujulikani, hapana. Afisa bonde kazi yako kuanzia asubuhi jioni, ni kuhakikisha unapita huku kwenye vyanzo vya maji. Mathalan, na nataka niwaeleze Mzee Rugomera, kazi tumeianza, waambie maafisa bonde watoke maofisini. Haiwezekani masuala ya rasilimali za maji eti mkae hotelini mzungumze rasilimali za maji, hakuna atakayewaelewa. Mshuke huku, vikao kama mnataka kuvikaa vikae huku. Hawa ndio wahusika. Jamii ipo tu, Jamii ipo, ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Mi kiongozi wenu nawaelekeza tushirikiane na jamii. Haiwezekani leo vyanzo vipo, hakuna mtu asiyejua maji ni uhai. Lakini leo mwananchi anaenda analima karibu na chanzo cha maji, mahindi yake yamekuwa, anataka kuvuna, nyie ndo mnakata, mnasema kwamba sijui bwana hapa shughuli za binadamu. Mlikuwa wapi? Lazima mshuke chini, mtoe uelewa, na mshahara wako tunakupa kutokana na hii kazi. Ndio maana umeisomea. Kwa hiyo lazima tubadilike kwanza sisi wenyewe, mindset za wakurugenzi wa mabonde, mindset ibadilike. Mbadilike. Mimi nitawapa joto kikweli kweli na nitawakalia kooni. Na vikao sasa hivi vinavyohusiana na rasilimali za maji vifanyike hapa, na nimefurahi. Tutakwenda kule, twende kwenye lile mto, ndo tutafanyia pale pale kwenye mkutano. Mtu unapomwambia kwamba hapa kuna hili aone, ajue ili apate ile feeling. Mahususi maafisa bonde mtoke maofisini. Maafisa bonde tunataka tuone mnamaanisha vyanzo vyako vya maji. Unaweza ukawa afisa bonde lakini hujui hata vyanzo vyako vya maji. Haiwezekani. Sio zama hizi, sio wakati huu.
Yeah, sahihi.
Unanielewa vizuri? Lazima mkubali kubadilika na mtabadilika. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Mtabadilika. Msipokubali kubadilika, mimi nitawasaidia kuwabadilisha.
Badilika.
Umeelewa? Kwa sababu tulikuwa tukionekana tu huko kwenye sasa hivi tutakubaliana mzee. Yaani hapa ni unyayo kwa unyayo, bonde kwa bonde. Na waheshimiwa wakuu wa mikoa naomba asiseme tu mtu mimi afisa bonde basi Tanganyika. Lazima ufike kwa mkuu wa mkoa ajue majukumu yako. Kazi yako nini, utupe work plan. Wengine wanajisahau tu. Anasema maji hapo, afisa bonde tunataka tukuone. Huyu ndo afisa bonde wa Ziwa Tanganyika, kaja Tabora, kaenda Kigoma, kaenda maeneo mengine. Lazima tukuone afisa bonde. Ukitaka utamu wa ngoma lazima uingie ucheze. Tunataka kwanza tuone nyinyi mkicheza.
Maji haya yanategemewa na wilaya nzima, nusu ya wilaya, tarafa ya Sikonge, Kisanga, nani Utiatia, Mama Yunga, Kisanga na Sikonge kwa jumla. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge wetu anatupigania, ametuombea fedha na